Harmonize ametia mguu BASATA baada ya mambo yote yaliyojitokeza tuliyoyasikiliza na tuliyoyaona, hatimaye amefanikiwa kufika BASATA.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni mapema siku ya leo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya upande wa Instagram, yaani ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, kupitia Insta story Harmonize ameweza kushare na sisi picha hii ambayo unaitazama akiwa ni yeye pamoja na crew ya Konde Gang, ambayo inaonyesha namna gani ambavyo ameweza kuwasili katika ofisi hizo za BASATA zinazopatikana Dar es Salaam. Sasa moja ya vitu ambavyo Harmonize amevifanya ni kuweza kushukuru uongozi wa BASATA na kuweza pia kukiri na kuweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya mambo amejifunza, kuna baadhi ya mambo ambayo itabidi aweke sawa na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, lakini in short ni kwamba amekiri kabisa kwamba anawashukuru BASATA kwa yote ambayo yamejitokeza. Mimi kazi yangu huwa ni kuhakikisha na kuinform karibia kila kitu ambacho ninakuwa nimekipokea. Hii ikiwa ni moja kati ya story ambayo imenifikia, nayo ninalazimika kuisogeza kwa ajili yako ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa wale ambao labda hawafahamu, siku za hivi karibuni tuliona vijana wawili ambao walijitoa Konde Gang, lakini walitoka kutokana na mkataba kuweza kusitishwa pia. Alikuwa ni KILLY pamoja na Cheed. Walifika ofisi zile siku ya kwanza, Konde Gang wakamute. Wakafika siku ya pili, Konde Gang wakamute. Lakini leo Harmonize na crew nzima Konde Gang wamepata nafasi ya kuweza kwenda kuzungumza na viongozi wa BASATA. Hata hivyo pia tuliona Anjella naye alifanya the same, akaenda mara ya kwanza, lakini pia akawa ameenda mpaka COSOTA na sehemu zingine. Harmonize leo ameamua na yeye kutia mguu. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukujuza karibia kila ambacho nitakuwa nimekipokea. Hivyo ni vichache ambavyo vimenifikia wakati huu. Waendelea kwa sehemu ya Has Billion ili endelea kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7.
Ni kitambo back in the days hii story tunasikia afu ulikuwa upatikani. So leo unaweza kaweka hii clear.
Mimi sidhani kama kuna ukweli wote kwenye hilo swala. Maua Sama ni dada yangu, atabaki kwa dada yangu. Nawasiliana naye kila ninapokutana naye, hata nisipokuwa nakutana naye naweza kuwasiliana naye. Yeye ni mtu ambaye ananiambia kila siku toa nyimbo, toa nyimbo, hata nikikutana naye nyimbo kali toa. Yeye ananiambia sawa nitatoa, lakini bado kidogo tu. Kuna kitu nakiweka sawa ili niweze kutoa. Yeah. Maua Sama hatuna tatizo lolote, ana understand kila kitu cha kwangu, ananielewa. Tunaishi sawa, tuko peace kabisa. Yeah.
Okay, upo kwenye game kwa muda lakini umeamua kutulia, kama ambavyo unasema unalisoma game na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo unaona vina miss sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Yeah, sio sema vina miss kwa sababu kila mtu ana uwezo wake aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, anaweza kufanya alichobarikiwa na Mungu. Kwa hiyo anafanya kwa uwezo wake, kila mtu atafanya kwa uwezo wake, atashinda kwa uwezo wake, atafika sehemu anazobarikiwa kwa Mungu kwa uwezo wake. Sio kuna kitu kina miss, kipo sawa tu, mimi naona hamna tatizo, kila mtu anafanya kwa uwezo wake. Yeah man.
Bana Hanstone, hivi nikiwazungumzia kina Dayo ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye generation yako au sio generation yako?
Dayo, yeah, ni unaweza kusema hivyo kwa sababu anafanya muziki ambao unasikilizwa na vijana wenzangu, watu wenye rika zote. Yeah.
Ni msanii wa generation yako.
Yeah.
This time wasanii wa generation yako wana pull up sana. Wanafanya kazi nyingi sana zinasikika, tunaona kina platform, kina Dayo, kina Mavokali, kina nini. Unahisi new sound ambayo imeingia na sound ambayo upo nayo wewe, watu wanasema sound zinafanana sana. So Hanstone anajitofautisha vipi na wasanii wenzie?
Yes, mimi naweza kusema next week tutapata kutambua kila kitu, nini namaanisha, nini nataka, mziki gani. Najua watu wanasubiria mziki, washa test kusikia sound na sound je, wanatamani kuona nafanya nini, bado nafika wapi, wapo kwa ajili ya kutusupport, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku wiki ijayo watambue kwamba yeah, kila kitu kitakuwa kwenye wanapotaka kuelewa. Yeah.
Story ambazo niki zinaendelea mtaani ndo zinazidi kumharibia Hanstone life yake ya muziki. Kuna story nyingi sana tumesikia hapa katikati, kwa sababu wewe sio mtu wa kujichanganya sana, sio mtu wa interview na nini. Hizo stories zimekuwa nyingi sana. Inasemekana Hanstone ni mmoja kati ya mtu ambaye alitakiwa asainiwe WCB Nike Kama sijakosea. Imeenda hivyo, imeenda hivyo na tuliamini hivyo, tulikuona upo karibu sometime ulikuwa unafanya nao kazi na nini, baadaye ukapotea. Kukaa na some of rumors wanasema Hanson hana adabu na nini, ameshindwa kuvumilia, anamdharau Diamond na nini. Inakuwaje?
Hilo swala hata ukiliangalia wewe bro, sidhani kama kuna jibu unapata. Mimi ni msanii ambaye nipo sana, natambulika na talent, lakini sijawahi kushow. Sijawahi kuonesha moyo, unaelewa? Kwa hiyo kaka, mtu akiongea hivyo lazima ujiulize mara mbili, eh? Kwa mwisho wa siku mimi sina cha kuwajibu, sina. Siwezi sijui nini anataka kumaanisha, lakini mwisho wa siku tusubirie tu, time itafika, ataelewa watu nini tunamaanisha, nini tunafanya, tupo kwa sababu gani. Hivyo sio kama tuweze kubishana nao waambie no.
Lakini Baba Levo pia kupitia kipindi chao cha Mgahawa, ni mmoja kati ya mtu ambaye alisema Diamond amekusaidia vitu vingi sana, Diamond amekubland na nini, lakini mwisho wa siku umemuonesha respect ndogo na nini, ukaamua kuachia EP akiwa nje ya nchi na nini. Hanson, hii story make it clear.
Mimi kusema kweli hiyo story yani unaweza tu ukisikia kutoka kwa watu utakuwa unajidanganya. Mwisho wa siku utabidi usubirie kwa muhusika, si ndio? Muhusika nipo hapa, sijawahi kuongelea popote. Hao watu nipo naishi nao every time, you know. Ukiona naamua kuongea hivyo, ashaongea vitu vingi, ukasikiliza vingine ukaja ukaona majibu yake, si ndio? Kwa mwache tu, mwisho wa siku utaona majibu yake, nini anaongea kwa sababu ya nini, eh? Mimi siwezi kuongea kwa sababu eti nimeelewesha, nataka kuelewa nafanya nini.
Na some of stories ambayo anasema Hanson anaenda kusainiwa kwa Konde Gang na nini.
Mimi nipo tu bro. I'm here man. Nataka nifanye muziki, nifike mbali, tusapotiane. Hivyo watu kama wanaelewa kuna talent waishike tu kama tunavyoelewa. Mwisho wa siku watatambua nini kinatakiwa tufanye. Sio kuongea sana au kufanya nini. Yeah.
Okay, mimi ningetaka clear the air kwa wale ambao wanakutazama, na mimi una mashabiki wengi sana wanakufuatilia na stories zilitambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe kutokuwa signed WCB. Tuambie kuhusiana na ile. Make it clear kwa watu ambao wanakutazama, kwa mashabiki ambao labda wamebeba mawazo potofu labda ambao wamekuwa wakimezeshwa. What happened mpaka haukuwa signed WCB? Na ni kweli kuwa ilikuwa imeshafika stage ya wewe kuwa signed, uvumilivu kwa kushinda kwa sababu hawakuwa wakikupa kazi na nini?
Hiyo habari sidhani kama ina ukweli wowote. Kwa hiyo no, kila mtu anajua kupublish kitu chake. Kwa hiyo mimi sidhani kuweza kuelezea, mimi ndo utatambua sana. Lakini muziki mimi naamini ndo utakufanya uelewe mimi nini nafanya, my music, you know. Ila ningesema niongelee niko wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja, sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu hawaitambui kabisa. Kuna watu wanajua muziki, wanajua msanii na maisha yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.